بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Dhulqa'da mwaka wa 1444، katika darsa ya risala at-talaq wa asbabuhu wa ilajuhu للشيخ أبي فريحان الحارثي رحمه الله تعالى. Leo biidhnillah tutataja sababu ya mwisho miongoni mwa sababu alizoziorodhesha ambazo zachangia katika kupelekea kwenye talaka. Kisha biidhnillah tukirudi tena tutaanza kuzungumzia al-ilaj, kutibu sasa. Ikiwa hizi ndio sababu, tufanyeje ili kuzuia mambo haya yasiwe yatakithiri katika mujtamaa? Sababu lau kama utatizama kwa makini utakuta kwa hili jambo sasa hivi mpaka latia hofu kuwa wengi katika vijana wanaoana ile nisba ya kutodumu kwa ndoa ni kubwa zaidi kuliko kule kudumu kwa ile ndoa. Sasa lazima tupate ilaji, tupate dawa na njia ya haya mambo kuyazuia, baada ya kuwa tushajua sababu. Sababu ya mwisho iliyotaja nasema ghala'ul muhuri والتكاليف الباهظة أو عفوا الباهظة في حفلات الزواج التي تثقل كاهل الزوج. Ughali wa mahari, mahari kuwa ghali sana, na taklif kubwa sana za ghali katika sherehe za harusi ambazo hutia uzito katika mabega ya yule bwana. Na hili la tofautiana mujtama na mwingine. Katika mujtama wa nchi za Kiarabu uzito mkubwa sana aubeba yule mume katika sherehe za harusi. Nitawapeni mfano ili muelewe. Waweza kusikia mahari ni seti ya dhahabu, na seti ya dhahabu si kijiseti. Hapa kwetu ukienda kununua seti ya dhahabu lazima ujibambanye bambanye, alafu huko kwa sonara kwenyewe kuingia kuna kama sijui askari watatu, mlango fungulo paka fungu paka fungu fungu na kufungu paka. Arabuni dhahabu ziko wazi hivi, ukienda kwenye maduka ya dhahabu kwa wazi. Kama Yaman ukienda waingia tu jamaa nkaa tu kama kawaida, sio mwizi. Ukiingia utaona bunduki ya AK47 iko pale ubavuni, kama kuna vita iko pale ubavuni. Na huko pia anjo ibe kichwa chako kitafanya kama mbweha. Unajua mbweha akiwindwa utapasuliwa katikati. Sina polisi na mwenye dhahabu, kwa kila mtu na heshima zake. Dhahabu iwekewa kioo tu kama kuuzwa mahamri na katilesi. Hakuna sijui askari gani ataingia, wewe ingia nunua dhahabu nenda zako.
Fanya heshima yako. Ujanja ujanja hakuna. Kwa ukiingia kwenye duka la dhahabu waona dhahabu. Sasa ambiwa ile pale ndo nataka umnunulie mwanangu. Bangili bangili ataka nazifunike hapa paka hapa. Sasa ukisikia zifunike hapa paka hapa, maana yake zile pana pana zile. Fahamu? Shekhe, waweza kumwona kijana afanya kazi ya umri wake achanga yeye kwa ajili ile siku atakapooa. Bado hujazungumzia walima. Walima si kote, mimi nazungumzia niliyoyaona Hadhramaut. Kwa Badwi kule yatangazwa msikitini, jamaa kuna harusi, wamjua humjui, watu wamiminika hivi. Sio fahamu, misikiti yote siku ya Ijumaa inatangaziwa kuwa kuna harusi na watu waja. Sasa kuna mandi ya ngamia, ya mbuzi, kuna wengine hawali ngamia wala mbuzi, sio fahamu. Utachinja ngamia wewe? Na ndio maana mkoona mwisho wa kwisha utakuta vijana kama 10 yabidi wafanye nini, waungane pamoja ili waoe siku moja waweze kusimamia ile taklifu. Ni uzito, mtu mmoja ngumu sana. Kwa utaona harusi za kule mara nyingi ni watu 10, 15 hivyo, ili waweze kugawanyiana nini ule mzigo wa usimamizi wa harusi. Sasa hapa tukizungumzia ughali wa mahari, nafikiri mtakuwa mwaelewa. Na hili halikusalimika mujtamaa na mwingine, hata hapa kwetu kuna wengine sijui wafukuza watu. Mimi nakumbuka kitambo kulikuwepo na mzee mmoja, sallallahu yaghfir lahu warhamhu, alikuwa ana mabinti wakubwa. Mtu akija kwake ameleta maneno na nini, baba sawa. Watu wakikaa wakizungumza mahari, aanza na milioni. Mimi nazungumza haya zaidi ya miaka 20 iliyopita. Sizungumzi sasa kusema milioni hata ishtui sasa. Watu wadaiwa kweli. Ni kama kwenye magazeti siku hizi wale wevi wale wafisadi, iandikwe tena ameiba milioni 100, yaanza na B bilioni, watu waiba hivyo. Sisi tunazungumzia wakati ambapo milioni ilikuwa yasema. Akwambie hivi, taweka haba milioni 1, bado hujasimamisha harusi, hiyo mahari. Basi anayetoka huwa haangalii nyuma. Yaani ukitoka si urudi tena, huangalii nyuma, ndo wenda urudi. Sasa hii ni kupita mipaka ghali sana, mpaka vijana washindwa. Ingawa tuweza kusema muangalie pia yule anayekuja, yuwaweza? Yule anayekuja, yule kuja kutaka kumuoa binti yako, aweza hiyo taklifu unaompa? Ikiwa kwa mfano ni mtu ana uwezo mkubwa, hata ukimtajia milioni yeye kwa kisi chochote, sawa, ana uwezo huo, wala hashtuki. Milioni 1 hapo hapo yaandika cheki, kwambia ashika kabisa. Na za harusi zitakuwa ngapi? Unaona, kwa hitajika nini? Wako hao, hawana shida. Kwa hivyo aangaliwe yule anayekuja, anao uwezo, iwaweza kulipa ile mahari anayotajiwa, ama mahari ya kufukuzana. Tuna taabu bwana, hasa tulab alilm masakin. Tulab alilm wakienda kuoa wapata taabu. Mwanzo yule mtoto wa kike yule huwa mwacheka, nikiambia kinde aswali istikhara wewe sijui ngapi, aswali istikhara, aswali istikhara, ngoja nswali tena, naona kama napata dhiki dhiki nitaswali tena. Wewe mara moja tu atakuzua sasa. Alafu ashaswali nyingi hivi, kisha ambaye mwenyewe anaona kama dhiki dhiki hivi. Kumbe unitizama kwa mimi na makanzu yake hapa nakuja kuleta nini. Lakini akija mwenye uwezo mkubwa, utasikia nyumbani kuzungumzwa, inkuja bahati hata istikhara iswali, Haiswaliwi sababu ana uwezo ile. Kwa hiyo hata istikhara pia haswali. Kwa nini? Ah, hii bahati bwana, utaregesha bahati. Kumbe kunaangaliwa nini? Ule uwezo wake. Haya mambo yako katika kila mujtamaa, kila mujtamaa mambo yako. Asema Sheikh hapa, kad yaqulu qailu, mtu aweza kusema nikimtajia sababu hii, hadha sababun min asbab al'uzufi 'an az-zawaj, hii ni sababu ya kuwafanya watu wasioe, wajitenge na jambo la ndoa. Sababu mahari ikiwa juu, maana yake ni vijana kuwa hawatoa. Na mujtamaa wetu wa ajabu sana, subhanallah, imefikia wakati mtu kwenda kwenye haramu ni rahisi kuliko kwenda kwenye halali. Sisi tuishi hivyo, na hii ni hatari sana, hatari sana kwa vijana. Yani mtu kwenda kuifanya njia ya haramu imekuwa pengine bure, lakini akienda kwenye hali akatajiwa mahari, wewe mpaka akafikiria mara kumi kumi kuoa. Kwa hiyo mtu aweza kusema hivyo, akisema naqulu la, sisi tusema si hivyo peke yake, huwa aidan sababun min asbab at-talaq. Mahari kuwa nyingi pia ni sababu katika sababu za talaka. Kaifa? Na una haki ya kuuliza vipi? Qala bisababi ma dafa'ahu az-zawju min mahrin wa takalif az-zawaj, kwa sababu ya kile alichokitoa yule mume katika mahari na taklif za ndoa, yani zile nafaka anazohitajika kuzitoa kwa ajili ya harusi. Fabisababi dhalika yabqa az-zawju fikruhu mu'allaqan bitilka ad-duyun wal amwal allati sarafaha fi zawajihi. Ikiwa tena amechukua deni, jamani, kuna watu katika ndoa kwa sababu hawana uwezo wa kuchukua deni, lile deni aweza kulilipa mpaka ashazaa watoto watatu wanne, yeye ailipa tu. Pengine mtoto wake awe kijana, yeye bado alipa nini? Deni la ndoa, adaiwa tu. Sasa sema kwa sababu ya kile alichokitoa katika pesa nyingi sana za mahari na usimamizi wa harusi, abakie yule mume daima fikra yake imefungamana na yale madeni na zile mali nyingi alizozitoa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ndoa. Fa ayu tasarrufin min az-zawjati ghair hasan, tasarruf yoyote anayoifanya yule mke ambao si nzuri, akajifanya yule mwanamke jeuri, mke wangu mpikie chai, anachoka bwana, utajipikia mwenyewe. Unaona, kuna shekhe mmoja apenda kudhihiri katika hizi kanawati wa Kuwait, aulizwa kuhusu mwanamke kumtumikia mume wake, kumpikia, kumfanya nini, asema si lazima, si lazima hiyo, si wajibu, ile ni ihsani, tukitaka kumfanyia atamfanyia. Akaulizwa Sheikh Saleh Al-Luhaidan rahimahullah, akaulizwa swali, kuna daia kule Kuwait aulizwa kuhusu mwanamke kumtumikia mume wake, asema si lazima, ni ihsani. Akauliza nani? Akaambiwa fulani. Akamwambia mwambie asitoe fatwa, enda akamuulize nyanyake. Si kwa ubaya, akamuulize nyanyake iwajua mume aliishi vipi na mke wake, kama yeye kweli atoka nchi hiyo, wajua wale hata mila zao pia waishi vipi. Kuna fatwa nyingine wewe muulize nyanyako, iwajua kuliko wewe unaizungumza maneno yasiyoingia akilini. Yule mume alipe mahari, asimamie takalifu zote, kisha yule mke aje kumwambia mume, mimi chai yenyewe nakupikia na kufanyia ihsani, kwa hivyo leo ninachoka, utafanya mwenyewe we. Sasa hapo ile akili inaanza kuja, nilipa milioni, ninunua dhahabu, we ushajua kama sababu ya talaka, mfahamu. Lakini je, vipi memory sasa inaanza kufanya kazi sasa, na bado ujue adaiwa, ye mwenyewe hana raha, adaiwa bado, na akiangalia sababu yeye kudaiwa nani, Ni huyu anayesema hata chai pia hataki kunipikia, sijui muelewa, yakumbuka hivyo. Yani akifanya kosa dogo tu ile mke, akili yake yazunguka mpaka leo na leo kwa ajili ya huyu, na hivi ndivyo anavyonifanyia. Fa inna dhalika yuqidu nara alghadab 'inda az-zawj. Yule mke maskini akikosea kidogo tu, yule mume apandwa na hasira kweli kweli, tena moto. Fayasubbu jamma ghadabihi fi zawjatihi fayutalliquha, kwa ateremsha hasira zake zote kwa nani? Kwa yule mke, mpaka yampelekea nini bwana, chile mbali, amwache. Kwa hili laweza kuwa ni sababu ya talaka. Mababa tuwe makini sana katika suala hili, na kama nilivyotaja mwanzo, mtizame aliyekuja nani. Aliyekuja ana uwezo, yuwaweza kusimamia lile jambo, wala si chochote kwake, atalipa kwa kadri ya uwezo wake. Aliyekuja ni mtu ambaye uwezo wake ni mdogo, msaidie, msaidie katika kumfanyia wepesi lile jambo la ndoa, kwa sababu ni kheri, ndiyo stara kwa mtoto wa kike. Wa qalilul mahri nadaba ilayhi ar-rasul al-karim nabiyyu ar-rahmati wal-huda sallallahu alayhi wasallam. Uchache wa mahari ni jambo ambalo amelihimiza na kulipendekeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wadaa li sahibihi, bali akamuombea yule anayemfanyia wepesi kijana kuoa. ففي الحديث عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أعظم النساء بركة أيسرهن مؤونة. Mwanamke aliye na baraka zaidi ni yule ambaye ana uwepesi au kumepatikana uwepesi katika kumsimamia kwenye jambo la mahari yake, jambo la ndoa yake. Tuacheni kupenda masifa, kama lugha ya watu wa Mombasa, kupenda mijisifa. Mtu ataka harusi yake iwe itatajwa kwa siku nyingi, wapata faida gani? Atakatajwe kuwa binti yake alipoolewa yeye ilikuwa ni holi fulani, ile holi ina AC mkayef bwana kila mahali, alafu alikuwa kila anaingia apewa kuku mzima, apewa kuku mzima, jeuri kabisa. Unajua ile kuku inaitwa jeuri, yani kama boksa vile mzima yuko hivi, anamuelekea yule mtu apewa, shika kuku hili, kisha mpewa sijui na kababu sijui na nini. Mtu akitoka pale na jifuko hivi, enda kula siku tatu nyumbani. Sasa hii mijisifa hii, alafu kule mitaani kuanza kuzungumza, kwenda bwana harusi fulani, kuntolewa kuku mzima mzima. Sasa yakisikia watu wasemaje? Watu waisifu kweli ile harusi. Angalia gharama sasa, gharama za juu, kwa faida gani? Kwa nini ufanye hivyo? Kuna wengine maskini hawana uwezo pia, hawana uwezo, lakini akajikalisha mtu harusi yake iwe kubwa, tena watu wa vijijini vijijini, katika mambo ambayo ni ya harama, ukaona amekodisha bendi zima, basi vijiji kule watu watajua kama yeye wao, si ngoma zitakazopigwa hapo, mijispika mikubwa mikubwa, kunani fulani yaoa. Basi na hao wanawake watakaokuja pale wamevaa ovyo ovyo, wewe wabeba madhambi yote ya zile sherehe zile za munkar unazofanya. Mtihani shekhi, ya hasara ya kidunia na hasara ya kiakhira. Sasa mtu akiniambia, je, kama una uwezo, kama una uwezo masala mengine. Sisi tuzungumzia watu wajikalifisha zaidi ya vile ambavyo mtu yuwaweza. Sasa mimi nina uwezo wa kulisha watu 500, nilishe 200, lisha 1000. Hata si 500, lisha 1000. Si una uwezo? Alhamdulillah. Lakini msijikalifisha mambo ambayo hamyawezi. Usiseme lakini si siku moja tu katika maisha yake, ile siku moja ile yaweza kuleta balaa katika ndoa yake.
Alafu mwajiingiza kwenye hasad na macho ya watu, wengine watawaangalia kwa uovu. Uyun an-nas wal ainu haqqun. Waja kumuona binti kutoka atoke kwenye ndoa yake, yeye apatwa na maradhi, apatwa na hiki, apatwa, kumbe maskini ampatwa na ain. Sijui mwaelewa. Najua kuna wengine watanitukana, au akina mama, utukano kweli nikizungumza maneno, lakini si ndio kweli? Mwajikalifisha mambo ambayo hamyawezi. Makosa jamani, makosa. Oh, yule shekhe hasidi kweli kweli. Haya bwana, wala hunioni kwenye harusi yako. Sasa wahasidi nao nini? Siji. Lakini mwafanya makosa kwa sababu hii kujitia uzito. Kwa nini ile pesa nyingi mnaoitumia katika mambo kama haya msimpe yule bwana maskini akafungua kijibiashara chake angalau akajiendeleza? Kweli wakati mwingine lau kama watu watakuwa na akili timamu, wallahi waweza kufanya mambo makubwa sana. Wallahu almusta'an. Ingelikuwa hizo senti nyingi mtaka kuzitumia katika mambo ya mahodi na nini, mnunulieni koi yule bwana, mnunulieni kanzu zake za kutumia, ile fanicha yake mngelikuwa nyinyi ndio mnunulia kama kweli, aishi vizuri tu yule bwana. Na haya yafanyika katika baadhi ya nchi. Kuona mjombake yule mtoto wa kike amnunulia hiki, ami yake amnunulia hiki, wamnunulia zawadi yule bwana. Mwisho yule bwana ile mahari aliyolipa, zile zawadi alizopewa katika upande wa yule mke, paka aona kama ambaye yeye ndo amelipiwa mahari, kumbe ndo anatoa mahari. Sasa hata hii akifanya makosa yule msema mke bwana, mke bwana hana neno yeye, hana wasiwasi. Lakini watu matamaa kweli kweli. Haya. Bal ghadiba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min al-mukatharati fi al-mahri, bali Mtume sallam wakati mwingine akitajiwa mtu amelipishwa mahari ya juu hukasirika. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إني تزوجت امرأة من الأنصار. Bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Muhajirin, akamwambia Rasulullah, mimi mmeoa mke katika Ansar. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala kam tazawwajtaha, umemuoa kwa mahari ya ngapi? Na hapa tutapata faida kuwa si makosa mtu kumuuliza mwenzake, kwani unilipa ngapi mahari? Mtume salama anauliza, wala hii si kuingilia mambo ya ndani ya mtu. Na pengine mtu aweza kuuliza ataka kujua na yeye ajipange, huwa mahari watu walipa ngapi? Qala ala arba'i awaqin, akataja kiwango cha fidha kikubwa, hiki ni kipimo cha fidha. Faqala lahu an-nabi sallam ala arba'i awaqin, ni kiwango hicho kikubwa, kwa sababu alimwangalia hali yake yule bwana, hiki kiwango alicholipishwa ni kingi kulingana na yeye. Kaannama tanhituna alfiddata min urdhi hadha aljabal, yani hawa wafanya nyinyi kana kwamba ile fidha ile mwenda kui hapa kwenye majabali mkiivunja vunja kisha mwaletea wao, yani imekuwa ghali namna hii. Ona, na maana yake karahatu ikthari almahri binisbati ila hali zawj, kama alivyosema al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah katika sharhi ya Muslim. So, maana yake ni kuwa ni makruh kukithirisha mahari kulingana na hali ya yule mume. Kwa tizama hali ya yule mume, hakuna makosa ikiwa ile mahari itakuwa kubwa kwa yule mwenye nini, mwenye uwezo wa hivyo, hakuna makosa, sababu kwa kesi kitu kikubwa. Kosa laja kuwa yule mtu hana uwezo huo kisha ukamkalifisha. Sio mafahamu hapa, sio mtu akasema kwa hivyo mahari nyingi haifai. Tizama kwa mfano nikueleze ili unielewe ninachokizungumza. Ikiwa yule mtu ana uwezo mkubwa sana, ana uwezo, ni tajiri, mtu wa mabiashara, ana uwezo mkubwa sana, yule Ukimwambia binti yangu bwana wewe lipa 20,000 tu, pengine yule kijana asione ule uzito wa jambo la ndoa. Kwa yule atajua pesa kulingana na yeye, ajue kuwa kile kitu alichokifanya ni cha thamani. Kwa hata akiambia wewe basi utalipa milioni 1, yeye kwake milioni 1 kama umwambia utalipa 50,000, si kitu kikubwa kwake. Hapo hapo yualipa na shida. Lakini subhanallah, ankuja kijana wamuona ni talib ilm, mfano tulab ilm mara nyingi wa hali zao zile mashi alhal. Dhulqarnain mwenyewe maskini ankuja hivi aona acha jaribu hapo, ambiwa milioni, yarudi ukafanya muraja wa Qur'an. Bismillahir rahmanir, afadhali nikarudi nikafanya muraja mimi nikae msikitini, manake da hii siwezi. Wajua yuarudi ukafanya muraja, yule rafiki yake alikuja naye amsikiliza huku yuarudi, hata story hata kuzungumza kuhusu yale aliyoyaona huko hazungumzi kabisa. Akiuliza hebu tuwate tuwate, tena zungumza kwa hasira kweli. Angalia hali yule mtu alikuja, fahamu. Usije ukamwambia mtu kipaka kavunjika moyo. Kuna baadhi ya vijana wavunjika moyo, shekhi, siwezi. Mtu amuona wewe afika miaka 40 maskini hajaoa, ukamlaumu, lakini ndio hali ilivyo, hawezi. Kisha ndo moja kusema na vijana watakuoa, watakuoa. Mwambie huyo hapa mke, kisha mfanye mahari kiasi anachoweza, uone kama haoi. Ataka kuoa lakini hana uwezo. Wataja mahari bwana ziingia akilini kwa watu ambao hawana uwezo, maskini akhi. Akiwa ana uwezo fabiha wa ataitum ihdahunna qintara la bas, ana uwezo. استكثر النبي صلى الله عليه وسلم هذا المبلغ وقال 4 أواق أمر عظيم. Mtume sana ameona mahari mengi sana huyu sahaba aliyolipishwa. قال ابن تيمية رحمه الله في منهاج السنة فتحري تخفيف الصداق سنة. Kule kukusudia mtu na kufanya bidii iwe ni hafifu ile mahari, hii ni sunna. ولهذا استحب العلماء أن لا يزاد على صداق رسول الله صلى الله عليه وسلم لنسائه وبناته. Sababu maulama wamependekeza si lazima isizidi ile mahari kile kiwango alicholipa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wake zake na alichowalipisha wale waliooa binti zake. وقد روي أن عليا أصدق فاطمة درعه, na imepokelewa kwa Ali bin Abi Talib ametoa mahari yake ile dir'a anayoivaa vitani, dir'a ile ya chuma ile ama anayoivaa mtu kwa ajili ya sidungwe na mishale kwenye kifua, ndio ameitoa mahari kwa nani? Kwa Fatima radhiallahu anha. Na hadithi hapo ameitaja. Hadhihi ba'd au min ahammi asbab at-talaqi, sema hizi ni baadhi au ni katika zile sababu muhimu za talaka. Kisha Sheikh asema wa kama qultu lakum asbabu at-talaqi la nastati'u an nahsurha, hatuwezi sisi kudhibiti zile sababu za talaka. Wallahi sababu za talaka zatokea za ajabu ajabu, zingine za kitoto pia zatokea. Niwaeleza hapa, wallahi ukiketi na ndugu zetu wa makadhi wakikupa visa wewe utashangaa, wakikueleza sababu za watu kuachana utashangaa sana. Ya laiti tutapata kadhi mmoja awe yuandika zile asbab zile zinazokuja zile, awe yuandika, kisha ikitokea kama aqdi nikah hivi watu watajiwe tajiwe mambo yani, ili watahadhari, wakumbushwe watu. Yani kuna sababu zingine za kitoto kabisa, na ndoa nyingi sana nyingi sana za vijana wa siku hizi ambao hawataki kusoma dini yao, utaona hazidumu, hazidumu kwa sababu njia wanazozitumia wenyewe kupatana za ajabu ajabu. Wallahu almusta'an. قال لأنها تختلف من بلد إلى بلد ومن حال إلى حال. Hizi sababu zakhtalifiana, zatofautiana kutokamana na nchi moja na nyingine.
Na hali moja na nyingine, sababu ziko nyingi sana ambazo zinatokea, lakini tutasema hizi ni baadhi yake tulizozitaja. Kwa hiyo kinachofuata ni kuanza kuzungumzia nini? Ilaji. Tumejua maradhi haya, sasa dawa yake ni nini? Na hayo ndio tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala tukikaa tena kikao kama hiki. Tutaanza kuzungumzia insha Allah zile sababu zinazopelekea mara nyingi kuachana, tumezijua. Tuzungumzie sasa hizi sababu hizi vipi tuweza kufanya nini kuzitibu ili kuzuia hili jambo la watu kuachana biidhnillah taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.